Juogi, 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 juogi. Hey, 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 hey. Wanachezea hiyo. Sasa wakati Kasongo alikuwa anavamia mimi, ule mwingine alikuwa anavamia mimi, baba ananiokoa kotini na kulala kwa nyumba yangu, aseme hakuna sheria ambayo nyinyi mnafanya. Kulikuwa kijana anaitwa Willis Pinky Ponky Otieno. Na huyu kijana nataka mushike vizuri. Huyu ndio alikuwa campaign manager ya baba wakati tulikuwa naenda Canon. Wakati tulikuwa naenda Canon. Sasa Homa Bay, mimi amekaa na mimi. Amesema hata kama ni nini, ajenda yako na maisha yako nasimama na wewe bega kwa bega. Sijaona mtu loyal, mtu ambao ni fearless kama Pinky Pinky Ponky. Na ni kijana wenu, ni kijana wenu. Sasa Homa Bay mimi namuuliza hivi, kwa sababu wakati wa change umefika, wakati wa generational change umefika. Huyu ni kijana wangu, huyu ni kijana wangu, na mimi nataka yeye. Asante. Huyu ni kijana wangu. Nataka niulize watu wa Homa Bay, huyu ni deputy party leader wangu, niende na yeye mbele mpaka State House au nimwache nyuma? Hapana, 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 sijasikia vizuri. Niende na yeye State House ama abaki nyuma? Sisikii vizuri. Tena, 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 tena. Niende na yeye State House au abaki nyuma? Asante. Haya, nyinyi ndio mumesema. Msiseme baadaye ati oh, sasa. Asante sana. Thank you very much, Willis. Alafu kuna mshujaa wa hapa. Kuna mshujaa wa hapa. Si mnamjua? Mnamjua? Amemzungumzia hapa. Ameniambia wakati ule mwingine alitengwa kwa ODM akawa namba 2. Anasema yeye ndio yuko mstari wa mbele. Anapendwa na watu wa hapa. Anataka shikilia bendera ya Safina kwa hii ward. Ni rafiki yangu. Na ile joto ambayo nimeona ako nayo kwa roho. Nimshike. Nimshike. Niende na yeye mbele mbele. Mbele mbele. Bila kufanya namna hii, bila machengo. Niende yeye mbele mbele. Nimpatie Safina ticket. Tikiti ya Safina ile kabisa. Huyu ni mtu wenu. Mumemuamini. Mumemuamini. Ah, bas, asante sana. Nani? Sasa.
Usiniwache hivi kumbe wakati ile ulikuja Oyugis tulikuwa na wewe kwa stage.
Asante. Haya. Thank you, thank you. Kuna mtu mwingine. Kuna mtu mwingine anaitwa Otieno Otieno. Unamjua? Wapi kofia?
Nimpatie, ni mtu wenu, mumemuamini, twende naye mbele bila kumutenga, bila kutenga tenga yeye, bila kuwa masiwasi, tumpatie kabisa. Otieno, Otieno, karibu Safina. Thank you, brother. Thank you, brother. Hey. Thank you. Thank you. Aya. Sasa tunafanya siasa. Hii ni joto kabisa sasa inaingia. Sasa sisi twasema hivi. Twasema hivi. Niko hapa ndugu. Niko hapa. Niko na wewe. Niko na wewe bega kwa bega. Nasema hivi. Tuko wakati wa siasa ambao si wakati wa viongozi, na msidanganywe hapa, ni wakati wenu. Mkienda kwa ballot mnachagua mambo yenu, si mambo ya mtu mwingine. Tuko pamoja hapo? Si mambo ya Jimi Wanjigi, si mambo ya sijui nani. Mnachagua vitu yenu. Na wakati nilikuwa Siaya, nataka musikie. Wakati nilikuwa Siaya, nikaenda Kisumu, niliuliza watu shida yao ni nini? Shida yao ni nini? Wakaniambia shida yao ni uchumi ya Kenya. Nauliza Homabay, shida yenu ni nini? Shida yenu ni nini? Shida yenu ni nini? Haya. Unajua mwito wa Safina ni nini? Nikisema Safina mnasema? Nikisema Safina mnasema? Nikisema Safina mnasema? Haya. Kuna wengine ambao wanakuja na porojo. Wanaambia nyinyi ati mutafika Singapore. Wakati wa Canon wao ndio walikuwa mamba. Walikuwa mamba. Walikuwa mamba. Wakati wa Hustler walituambia bottom up. Si walituambia bottom up? Sasa bottom up imefika hapa ama haijafika? Imefika hapa ama haijafika? Iko up down. Iko chini. Iko upside down. Iko upside down. Eh? Iko chini. Hapana. Nilisikia huyo mjamaa jana alisema uchumi ya Kenya, wa Kenya wote imekuja juu. Iko namna hiyo hapa. Anasema siku hizi watu wako na hela kwa mfuko. Hapa ni kweli hapa? Anasema ile porojo tunazungumza na inaandikwa ni porojo tu. Ati hapa mumepata free housing, affordable housing. Makazi mumepata. Pesa iko kwa mfuko. Basari munapata ya shule. SHA inafanya kazi. Ah, wacha. Lakini akija hapa mimi naona mnasherekea yeye. Mnasherekea yeye. Anapatia nyinyi nini ambao mnasherekea yeye? Anapatia nyinyi nini? Akija hapa msafara wake naona kuna watu wengi namna hii. Hiyo ni nini hiyo? Simumwambie ukweli. Simumwambie ukweli. Sisi tuko mahali tunasema hivi, hawa ambao wametudanganya from independence ni lazima waondoke. Wale ambao walikuwa KANU ya Moi watuondokee. This is a time for new things, new things, new people, new term, new template, new direction. Na hiyo iko kwa Safina, iko kwa Safina. Na mkiniona hapa ni Mungu alinipeleka kwa Safina. Nilikuwa ODM, watu wengine na si baba, watu wengine hawakukuwa nanitaka nikiwa kwa ODM, na si watu wa ODM. Kuna mjamaa ambao alitoka Aliambia baba, huyu akija karibu hanipendi hata kidogo, atanipiga kabisa. So choose between him na mimi.